Zinaingia, bila shaka unapata burudani hii kutoka uwanja wa Nelson Mandela. Ni Tanzania Prisons Wajelajela dhidi ya Simba Sports Club. Wao machampioni wamekuja Rukwa kucheza na wenyeji Tanzania Prisons, na kabla ya mchezo huu kumekuwa na stori nyingi kweli kweli. Waamuzi Shomari Lawi kutoka Kigoma ndo yuko hapa kwa ajili ya kuchezesha mpambano huu mzuri kabisa. Kikosi cha Tanzania Prisons wapiga kwata hawa wazee wa shoka, Jeremia Juma Mgunda akiwa na Samson Mbangula kule mbele. Kikosi cha Simba hakuna Chris Kope, Mushimba Mugalu, wala Meddie Kagere, wala Boko, wala Chama, wala Pascali wao, wala Heson Fraha, wala Ibrahimu Ame. Inatoa nafasi kwa Chazi Ilanfya. Sven van der Broek kocha mkuu akiwa na msaidizi wake Selemani Abdallah Matola.
Kile kabisa umezungumza hapo kuhusiana na Nyoni, sasa yeye anacheza na Josh leo.
Shomari Lawi anatukaribisha katika mchezo huu. Mpira wa kwanza tu wamepiga nje Tanzania Prisons. Ni mkakati, ni mbinu, ni nini? Tanzania Prisons dhidi ya machampion Simba Sports Club. Junior anatafuta katika nafasi ile, Bernard Morrison simama Asukile, mzee wa kuchetua sasa. Bernard Morrison bado anapepea tu namna hii. Bernard Morrison, mwamuzi anasema nyanyuka brother. Asukile.
Jumanne El Fadhili wanakuja wanapeleka mipira mbele, sasa kazi kwao kwa wachezaji wa timu hii ya Simba.
Hii ni moja kati ya hekaheka alizokumbana nazo BM3, mzee wa kuchetua yena Mwihambi. Bernard akaingizwa mgule na Asukile akapoteza balance, mwamuzi akasema advantage play, lakini tukio la mwisho pale mwamuzi akasema ni fair challenge. Ni Benjamin Asukile sasa, rusha mpira mrefu, ametoa kwa ndani Kimenya Salum Jeremia Juma. Wachezaji wawili wako chini wa Simba.
Na uwezo wa nguvu za kurusha vya Asukile Edward kwa kweli imewezesha namna mpira umefika hadi 18 ndani ya 18. Baadaye kulikuwa na eka eka, wachezaji wawili wa Simba wakajikuta wanagongana wao kwa wao pindi wanapokutana, kwamba wanapokutana timu hizi kila mtu lazima amheshimu mwenzake.
Wakati huo mashabiki wale kidedea wa Tanzania Prisons hawakai, wenyewe ni kutembea tu. Mabadiliko kwa Simba Sports Club, maumivu ya anamweka nje Shomari Kapombe. Kennedy Wilson Juma anaingia na ni mlinzi wa kati. Ezekia Mwashilindi anamtafuta Jeremiah Aishi Manula, anapiga kichwa kile, alikosa, lakini mwamuzi amempa faida. Mpira mrefu ulo.
Hapa bado naona kwamba pengine ile combination ya Josh na Pascal Wawa inaonekana kwamba iliiva zaidi.
Ramadhani Kisuba anajipanga, inamimina ndani kule, dive vizuri na kucheza. Ni kona ya tatu. Watatumia ule msemo wa kona goli, manake mbili wameshindwa kuitumia tatu. Angalia mwanaume alivyo dive na kucheza kichwa. Prisons kona ya kwanza wataitumia Mwashilindi Ezekia. Simba nao wanaondosha. Lambert Sabianka katika nafasi ile, mwamuzi anasema ni offside line 2. Shwa mstari umeuona.
Tayari alikuwa ameshaonyesha kwamba wachezaji wawili wamekwisha jenga kibanda katika
Asukile na Konde Boy. Mwamuzi anasema aliyechezewa fao ni Konde Boy. Unijui kaka, ambaye atapambana, inamiminwa ndani haraka haraka. Yuko chini Chazi Ilanfya goalkeeper, kikoi kimesha Konde Boy mpira umeshatoka. Gambia pisha njia mwamuzi akakana. Raso Nyoni anamrushia Konde Boy Luis Jose Nixon, akwepa kiunzi kule. Maliko aliwekwa kwenye kona, angeingia tu pale angekutana na chuma hiyo hapo. Chonole Konde Boy alimkataa. Wanarusha sasa Tanzania Prisons. Jeremia Juma Imenya anajaribu kuweka ndani kule, goalkeeper Aishi Manula. Waamuzi wameenda kuhakikisha Ile corner flag ama kibendera cha kona kinakaa vizuri. Sven van der Broek anachukua notes sasa. Bila shaka kuna jambo anatakiwa aliweke sawa katika dakika 33. 0-0. Si Tanzania Prisons wala Simba Sports Club.
Ana jambo lake kocha, kwa sababu tayari amekwisha ona sehemu gani pengine anaweza kufanya mabadiliko.
Na mimino cross na anacheza Kisubi. Dali Bwaria! Oh! Inagonga mwamba ile. Kile kikalia mbaa kikoli moto. Bwalia! Oh! Chazi Lamfu alipiga kichwa ile interception katikati. Wow!
Ilikuwa almanusura kwa sababu unaona kabisa
Wanapoteza sasa. Inatandikwa mkwaju wa heshima na akamwambia mimi ni Ea Manula na Tanzania wao. Wakati umeme ile nawekwa. Mpaka sasa amecheza vizuri kweli kweli Chazi Lamfia. Kosa hilo.
Mlafia anajitahidi sana kuhakikisha kwamba analeta mipira katika ndani ya 18, pamoja yeye ni mshambuliaji lakini anatoka kidogo analeta katika 18.
Miquissone anaondoka sasa, Luis Jose Miquissone bado ameficha mali ile. Anakia Bernard Morrison. Mwamsa sema free kick. Faida kwa Simba. Hakuna kona kona, imekuwa kona kona. Kona kona zimeonekana. Aliondoka Luis Jose Miquissone. Watu wakaenda kukaba kijiji, lakini akamwambia tulia, akaachia pasi ile kwa mzee wa kukera Bernard Morrison. Akaenda kuvamiwa, bato kubwa kweli kweli, ukatokana mvutano na wachezaji wamehamaki pale. Shomari Lawi kuwatuliza. Tazama hii,
Lakini vile vile unaona kabisa kwamba katika
alishika mpira ule Bernard Morrison, bila shaka Kimenya alichotaka kufanya sijui ni kwa nini. Anapiga nani? Anaachiwa Luis Jose Miquissone, inagonga ukuta.
kwa mchezaji Clatous Chama pengine inasababisha jambo hili kupotea kidogo.
Dakika 45 za mechi ngumu, mechi ambayo hakuna urahisi wa kucheza kabumbu, zile nkunku kama Bruce Lee, pira biriani, hakuna special, hakuna comfortability. Prisons wanafika, Simba wanafika. Assalamu alaikum, amani iwe nawe popote pale ulipo. Karibu tena kwa mara nyingine uwanja Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Kimenya Michael Ismail analazimisha ndani kule, chezo fantastic goal! Bao kali kweli kweli, Samson Mbangula anapigia gwaride hapa Simba Sports Club, wanacharaza virungu vile vya magereza. Simba vichwa chini, Selemani Matola mdogo anakuna ndevu tu zile. Mwamba amepata mzuka wa kiwango kikubwa kabisa. Wakati wa Erasto Nyoni, Kennedy Wilson Juma hawajui watazame wapi, kaskazini, mashariki au magharibi. Wanaona kama dunia imewaelemea hivi. Ni sawasawa na bosi wao Sven Brock, cross matata, cross tamu, kinapigwa kichwa kimoja hivi. Aisha anakwenda kudaka, Mbangula anambia kudaka huko kwio. Pira gwaride hapa linapigwa kitam, 1-0. Sven van der Broek anakuna tu sura yake, anashangaa vipi. Na 3-8. Simba anajaribu kuweka ndani kule, eka kichwa Charles
Kennedy alikuwa anajaribu kutaka kupiga kichwa Charles Lafia.
kwa Charles Ilamfya yule.
Anajaribu sasa Simba kuja kuona namna gani tayari wako nyuma kwa bao moja.
Jeremia Juma, Jeremia Juma cheza Aishi Salum Manula,
Na tayari Samson alikuwa karibu kabisa. Iwapo Manula angeutema kwa umbali mrefu kidogo, basi pengine Samson
mguu wake Luis Jose Miquissone. Cheza goalkeeper.
Naam, ilipigwa faulu nzuri tu ile, lakini Kisubi yuko makini kutaka wala kuutema mpira ule pale, kwa sababu pengine tayari mwamuzi ameona Salum Kimenya sasa akapumzike, na huyu aingie kwa nafasi alikuwa nayo. Ni mchezaji ambaye ameshiba naye na
Anachukua Simba. Inamimina Charles Ilamfya. Oh, Ismail anaondosha. Simba anashambulia kama nyuki.
lakini kutochangamka sana pengine au kutokuwa makini sana kwa mchezaji huyu ambaye amekosa nafasi ya wazi kabisa. Unaona kabisa zaidi kwamba hapa na wako makini wachezaji wa Prison, amekuja akamaliza.
Bwalya. Luis Jose Miquissone. Nana anakwenda nje. Charles Ilamfya nje. Anaingia kiungo mshambuliaji. Dakika 62. Jeremia anamwekea sasa Lampard Sabianka. Hii ndio maana ya Tanzania One. Lampard Sabianga aliachia shuti la posuta. Asante Kalesa. Hey.
Asante Kalesa.
Hatari hii inaitwa Asante Kalesa. Ndi ashamchetua mtu, mimina cross tena kule, anakuta Muyambi kaokoa. Joash Onyango anawekea Bwalya, Magician left to Bwalya. Mwamuzi anasema weka hapo. Soft touch. Rally Bwalya super maestro kwenye di pale, mwamuzi anasema weka hapa kabumbu. Mpira umekwenda mkononi.
Larry Bwalya alikuwa
Miquissone Bwalya anababatiza msitu wa wachezaji yule. Ushanza haraka. Bwalya anamimina ndani huku, cheza Kisubi.
anajaribu kujituma Bwalya Rally kuhakikisha kwamba pengine analeta matumaini kwa mashabiki wa Simba
Jeremia Juma anatoka, anaingia Ramadhani Ibata. Anaingia Ramadhani Ibata, bao ni 1-0. Simba Sports Club waishapiga spana. Ramadhani Ibata ameweka pasi hata kwa Bwalya.
za kutaka kusawazisha.
Lampard Sabianga anajaribu kumtafuta Atiri Buha.
Adil Bua ilikuwa nafasi yake nyingine pale kwa mchezaji huyu kuona kwamba ingizo la Mayanga lingekuwa.
Anajimwamba Fai Raso. Bernard Morrison. Mamza asema wewe. Morrison analalama. Afencha fancha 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 we. Mamza akamwambia weka hapo, acha janja janja. Michael Ismail. Ile cutting. Anakia Zimbwe Junior. Simba anajaribu kufungua mlango ule. Bado ni eka eka. Mwamuzi asema nyanyuka. Weka kona kule. Wote wawili, hakuna mtu anayeamini kinachotokea hapa.
Walijaribu kuonana sana vijana wa timu ya Simba kwa muda huu, lakini tayari kama nilivyokueleza pale awali kwamba wachezaji wa timu ya Tanzania Prisons tayari wameona janja ya Bernard Morrison, wamekuwa wakimkaba sana.
Joash Onyango cheza maridadi. Mwamuzi asema ni foul. Kadi ya njano kwa Samson Mbangula. Katika ulinzi sasa. Inapigwa sasa Bernard Morrison. Anajaribu kumficha Bernard Morrison. Mwamuzi anasema nyanyuka kaka. Acha janja janja. Morrison ambia kona hiyo, fancha fancha fancha. Goti pale hoi.
Anamwambia acha ujanja ujanja, kwa sababu tayari hata vijana wa timu ya Tanzania Prisons tayari wote wamerudi nyuma kujaribu kukaba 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 kwelikweli, na unaona kabisa dhahiri kwamba mwamuzi naye muda huu anapaswa kuwa makini.
Mwamuzi amemaliza pambano. Mabingwa watetezi Simba Sports Club wanapoteza mchezo wa kwanza wa Vodacom Premier League 2020-21. Hii ni big story.
Habari kubwa, habari ya kusisimua, habari inaogofya kwa wana Simba. Salamu kutoka Nelson Mandela kwenda Dar es Salaam ni kwamba Simba amepoteza mchezo kwa mara ya kwanza. Anayetia nazi kwenye supu ni Tanzania Prisons, wanashinda mara ya pili. Ushindi mkubwa, bao la kikatili, bao la kiulaya, kumbe limefungwa Nelson Mandela. Aishi Manula, ulikuwa unaenda wapi brother? Prisons wanapata alama tatu tamu. Walisema hawaogopi Simba, na mechi kimemalizika katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga Rukwa. Tanzania Prisons wanapiga spana moja dhidi ya mabingwa watetezi Simba, wanapoteza mchezo kwa mara ya kwanza, muuaji akiwa ni Samson Mbangula. Mandhari ya Rukwa, Sumbawanga mjini. Bye bye kutoka hapa, mimi naitwa Baraka Addison Mpenja, mwamba wa Malila, fahari ya Itete Isuto. Nasema uwe na siku njema. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo, na hii ni Azam TV.